Sasa hivi tunaanza kusoma vipindi saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Na nahisi hivyo vipindi naweza nikavikosa kwa sababu ninavyotoka mbali. Nikijengewa bweni, hivyo vipindi nitakuwa navipata na nitaweza kuleta matokeo mazuri kwa sababu nitakuwa napata muda wa kujisomea, usiku nitakuwa nasoma.
Changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwa shuleni, kuchelewa shule na kuchelewa kufika nyumbani pia. Hivyo basi tunapochelewa kufika nyumbani tunakosa muda wa kutosha kujisomea na kufanya shughuli nyingine mbalimbali za nyumbani na kusaidia wazazi. Na pia tunapotoka nyumbani tunakuja shule, tunafika kwa muda ambao sio sahihi kwa sababu tunakosa vipindi vya asubuhi.
Watoto wetu baada ya kufundishwa hawana muda wa kutosha wa kurudia kile walichofundishwa. Nasema hivi kwa sababu wanafunzi wanatoka umbali mrefu, wengine wanatoka zaidi ya kilomita 20 kutoka shule hii ilipo. Na kipindi cha mvua wanafunzi wachache wanaweza kuhudhuria masomo na wengine wakabaki nyumbani.
Adha ya kwanza ambayo tunakutana nayo walimu ni changamoto ya watoto wa kike. Wengi wamekuwa wanapata ujauzito. Karibu ikipita mwaka ni mara chache sana tunakutana kwamba tayari watoto wengi wanapata ujauzito na hivyo kukatisha ndoto zao za kuweza kumaliza masomo. Na hii ni changamoto kwa sababu wanapopita barabarani wanakutana na adha nyingi.
Pamoja tukishirikiana tunaweza kuijenga Tanya yetu na hivyo kuiwezesha shule yetu kuendelea kutoa elimu bora na nzuri sana kwa watoto wetu.